Siku nyingine tena shambani. Mungu amejalia nimeamka salama. Shamba lipo salama tena. Mimi ndo mkulima bwana. Naogopa watu, watu wanakuja wanitisha tisha. Unajua mimi nimetokea wapi? Mpaka nimegusa mtu. Ila mtu hapa katokea hapa, anaingia, ina maana anakuja mpaka hapa mimi sioni. Akili yangu inawezekana ikamechoka. Ndio kwanza naanza kazi tu, kilishachoka. Tulia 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 tulia. Bwana, endelea kazi yangu. Endelea kazi yangu. Nini? Sema kisiki hapa mna kisiki. Ndo nishaanza kuchoka au hii mijitia mihogo hii. Inawezekana kando hii.
Mamjumbe.
Karibu.
Hey! Haya, asante. Kumbe upo nyuma huko shoga.
Karibu. Nipo nyuma shoga yangu, nimekaa hapa.
Ah, nimekuja hea hea.
Karibu.
Dada haya haya dada. Shogangu nimekuja na jambo jipya.
Niambie.
Ukae kwa makini hivyo nisikilize. Nimepita hapo shamba la Kobelo. Nimekuta kijana analima.
Kijana gani?
Kuna kijana hivi nimekuta mfupi mfupi hivi mweusi analima. Nikamuita kijana njoo. Kaja. Haya, ili shamba vipi wewe ndio mmilikiwa hapa? Anambia ndio. Kivipi? Kobelo kanikodisha. Hivi wewe mgeni? Mimi mgeni natoka Kisarawe. Mkoa Pwani. Wapi? Kwa Pwani Mkuranga, Kisarawe. Kisarawe. Shoga yangu, una taarifa kama pale wamekufa watu watatu? Wewe ukiwa mjumbe hujui?
Hayo shoga yangu, yaache. Sasa hivi limekuwa lile shamba jipya tena, sio kama lile. Haya nini shoga yangu? Mimi najua Kobelo kanambia kamkodisha kijana mgeni, ila mimi najua shamba lake la huku.
Shamba lake la huku sio huku. Shoga yangu huku.
Hayo ya kulima huyo kijana yaache. Sasa hivi limekuwa safi lile shamba. Usiwe na pressure shoga yangu. Haya ya nini? Wewe kilichokuleta shoga yangu niambie, lakini sio kuhusu shamba.
Yalikuwa haya tena.
Ndio nishakwambia Debora. Usitaki nenda. Fuata ya kwako shoga. Mwache yule mwenyewe kaja kulima, achana naye. Shoga.
Nifuate ya kwangu tena.
Shoga, fuata ya kwako shoga, atakushinda kufuatia ya watu.
Huo ujumbe wako umekuchagua bure shoga.
Aka nenda shoga.
Poa panga.
Huyu naye kuchunguza ya watu yatamshinda. Kazi umbea tu. Nyanyuka nirudi ndani mimi.
Ah, wewe nimekuchukua nilikokuchukua, nimekuleta hapa, makazi yako yatakuwa hapa, utajumuika na wenzako katika eneo hili, utakuwa mwenyeji wa hapa, na imani unanisikia na unanielewa.
Na imani unanielewa vizuri sana. Ila hapa utajumuika na wenzako,
Mbona hali vile imekuja ghafla, kizunguzungu, kichwa, nywele zinasimama.
utafanya kazi ambazo umezikuta hapa,
Mungu wangu, itabidi vile nifanye maombi,
na imani unanisikia sawa sawa.
itabidi nifanye maombi. Ili shamba vile kuna nini? Kwani kila nikipita hapa lazima nisikie hii hapa.
Karibu, karibu. Mtumishi karibu, karibu sana. Yaani leo nina baraka. Anatoka huyu anaingia huyu.
Kwani alikuwepo
Sema nimefurahi sana kukuona leo. Kuna rafiki yangu alikuja hapa muda sio mrefu, yaani umefika tu na yeye vile kaondoka.
si kwema sana ule upande wangu.
Shida nini mtumishi?
Nilikuwa nimepanga kwamba vile nitakuja nikupe neno at least hata vile uje kanisani kwetu, lakini I don't know why nimepita kwenye shamba moja pale, ghafla nikasikia kama nywele zinasisimuka, nahisi kuna kitu vile hakiko sawa, ila nashukuru Mungu wa majeshi kuwa ametupa vita vya kupambana, ila kupambana kwetu si kwa damu na nyama, bali vita ya kwanza sisi huwa ni maombi. Kwa hiyo sasa hivi nataka vile nikaombe maombi ya faragha ya maana, tena ikiwezekana nitafunga ndani ya siku 3. Mungu atanionyesha kuna nini pale katika lile shamba. Kwa hiyo ngoja niende, alafu nitakurudia. Usijisikie vibaya, labda nimekuja labda kukujoki, ila
Hapana, usijali.
haya basi, baki na amani.
Safishe shamba, yaani tayari kwa ajili ya hapa, nisubirie mbegu.
Naona mkulima bora umekuja kulima. Sasa leo sina maongezi mengi, ila nimekuja kufanyia kisurprise kidogodogo tu ambacho hata wewe mwenyewe naamini utashangaa. Sasa ngoja nikufanyie kisurprise. Huyu anajikuta sana mkulima huyu.
Nani tena? Halo. Ah, mzigo upo tayari. Kesho asubuhi. Basi sawa, mbegu zile zile nilizoagiza. Basi kesho mapema sana nitakuja hapo stendi kuzipokea. Nitashukuru sana. Uaminifu tu ndo ninachokipenda. Haya. Nimesikia vibaya au nimeona vibaya? Nikajua jembe si limefanyia, si mtu kalishika, si mtu kalitupa. Mawazo tu yananichanganya. Yaani hata kupanda sijaanza na kupagawa. Waende na kazi yangu. Hapa ngoja nifanye kazi haraka haraka ndio. Hapa najua nimeambiwa kesho mbegu zinakuja. Fanye kazi saa hizi, kesho nianze kupanda.
Mwanangu jua kali, pole. Njoo kwanza tupumzike hapa kwenye kimvuli. Tupumzike kimvulini kidogo, jua kali mwanangu, pole sana.
Usikae chini mama.
Ukae chini. Jua kali mama, tupumzike. Asante mwanangu.
Mama, mimi hata sikai mama.
Ukai.
Hapana.
Ukae chini tuchambue mboga tupike tule mwanangu.
Hamna mama, usijali, nitakuja baadaye au hata kesho.
Basi ngoja nikusindikize.
Hamna, usijali, pumzika, jua kali.
Haya, kesho utakuja. Haya mwanangu.
Haya mama, kwa heri.
Haya, safari njema.
Haya mama.
Asante sana. Nisalimie nyumbani.
Haya.
Mwanangu, karibu baba. Karibu.
Asante sana.
Za siku baba.
Nashukuru Mungu mama, shikamoo.
Marahaba mzima.
Nashukuru Mungu.
Za kupotea.
Mungu atasaidia mama. Nashukuru.
Uko hapa hapa mwanangu.
Nipo kwenye harakati mama. Tafuta.
Una amna mama yako?
Nitarajia kwamba wiki inayokuja nije nikusalimie.
Jamani, mwanangu wiki nzima sijakuona. Vipi maisha?
Mungu anasaidia.
Za majukumu huko.
Kupambana tu hivyo hivyo.
Basi mimi nalala nawaza mwanangu, yani sipati usingizi na kuwaza mwanangu Johari kwa kweli. Mwanangu huyu kapotelea wapi? Kapata matatizo gani mwanangu simuoni? Wewe unavyojua mamako na pressure, nakwambia tumbo linatetemeka, mwili wote yani nakufa ganzi nawaza. Leo nimekuona nashukuru baba.
Mama presha naye punguza.
Utaniua mwanangu, uonekani, uje unanikagua mara kwa mara.
Sasa unajua mama kijana wako na mimi napambana.
Sasa baba, mimi na jambo jipya.
Ndio mama.
Nataka uoe mwaka huu.
Jambo gani? Wewe tena mama?
Uoe, shakuwa.
Bibi ushaanza tena baada ya kuoa.
Ushakuwa mkubwa mwanangu, uoe.
Baada ya kuoa baba mkubwa bwana hivi.
Hey. Mimi nateseka kama hivi shamba, nirudi nichote maji, nioshe vyombo, nipike, nirudi na mamboga. Kweli, sababu niko peke yangu, nimekuzaa mtoto pekee, uko peke yako wewe. Sina, una dada, una mdogo, una nani. Kwa maana bora ukioa mimi ndo napata mtoto wa kike wa kunisaidia mimi mkamwana. Unaelewa mwanangu?
Sasa bibi mkubwa ni muoe nani sasa bibi?
Nisaidie. Mimi bwana, kuna binti nimempenda. Anaitwa Zawadi. Umjui wewe?
Sasa leo ndo nani mama?
Zawadi nimepishana sasa hivi hapo umepishana. Wewe unaingia natoka. Katoka kunipokea mzigo, mimi nimetoka shamba. Kanipokea mboga. Sasa hivi ani mstaarabu, salamu na magoti, ana heshima, nampenda hapa kijijini kuliko wasichana wote.
Bibi mkubwa bwana baada ya kuoa mimi bwana bado bwana kwa sasa hivi.
Nasema utaoa. Kama mimi mama yako nimekutoa kwenye hili tumbo utaoa. Kwambie hivyo, utaoa.
Sasa bibi mkubwa mimi si umri bado wa kuoa. Mimi ngoja.
Sasa tumekubaliana utaoa? Nifanye sherehe mimi, utaoa?
Ngoja basi bibi mkubwa, ngoja kwa nikae bwana.
Nipe jibu. Ni ndio ninavyosema utaoa?
Basi sasa bibi mkubwa, taoa.
Utaoa. Basi ngoja nianze kupanga sherehe sasa kwa mashoga zangu. Nina mashoga kama upupu.
Basi poa bibi mkubwa, ngoja niende mtoni kwanza hapo kajimwagie kidogo.
Tukutunze mwanangu. Naenda kujimwagia. Sasa yule binti ni mstaarabu, ana magoti na kwambia nasalimia na magoti, ananisaidia kazi nyingi hapa nyumbani.
Bibi mkubwa si ushaongea bibi mkubwa.
Nataka umuoe Zawadi. Haya mwanangu, kajimwagie.
Basi ngoja.
Sikilize maneno yangu nilokuambia.
Wewe ndio ushaanza.
Uoe kabisa Zawadi.
Kwa heri basi mkubwa.
Haya. Watoto sasa hivi wajeuri. Wanataka kuzoazoa tu.
Aha.
Hey, vipi kijana?
Salama. Za leo.
Salama. Za utokako?
Huku tutokapo namshukuru Mungu.
Ni unaonekana mgeni kwenye kijiji chetu eti?
Mimi ni mgeni.
Ni kweli, kwa sababu tu nilivyoona sura yako na kwenye kijiji chetu tunajuana, naweza nikasema kwa kukuona tu nikajua kutokea tu kwamba wewe ni mgeni. Je, unaweza ukaniambia unaishi wapi?
Mimi naishi kama unapafahamu kwa mama mjumbe,
Oh.
nipo karibu naye.
Ah, okay. Karibu kule na kwa mama mjumbe, si ndio?
Ndio.
Okay. Vizuri. Ah, mi nakaa hapo tu. Ukipita hapo, ukishuka hivi kuna mwembe dodo mkubwa sana. Ya, mi ndo nakaa pale.
Je, unaweza ukaniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Mzumeni.
Oh, Mr. Mzumeni.
Ndio.
Okay. Mimi kwa jina naitwa Kinguya, au unaweza ukaniita Kinguya kipendapenda. Hata ukimuuliza mtoto mdogo kwenye kijiji chetu chote atakufahamisha na atakuleta mpaka nyumbani, kwa sababu ni mtu mkubwa sana kwenye kijiji hichi na mtu mkongwe.
Jina lako nzuri kweli. Kinguya kipenda penda.
Ya, Kinguya kipendapenda.
Mimi nimetoka kwetu huku mkoani. Nimekuja huku kwa ajili ya kilimo.
Ah. Kumbe tupo pamoja bwana. Mimi mwenyewe ni mkulima mmoja mzuri sana kwenye kijiji chetu na mkulima bora, mpaka nishawahi kuchukua tunzo hapa kwenye kijiji chetu.
Hongera sana.
Safi sana. Sasa naamini kabisa tunaweza kama marafiki, kwa sababu wewe ni mkulima na mimi ni mkulima, na wakulima siku zote waga wanapendana, wanaazimana kwa kila kitu. Bwana wewe leo jembe unaweza ukaja nyumbani nikakuazima mbegu, kwa sababu si wakulima ni watu fair sana, na vile vile tunapendana. Kwa hiyo ningependa tuwe marafiki, unaonaje?
Kwa sababu mimi ni mgeni, nipo tayari. Nipo tayari.
Safi, safi.
Najua nitajifunza mengi sana kupitia wewe.
Ni kweli, kwa sababu wewe ni mgeni kwenye kijiji chetu.
Nashukuru. Pia hapa kwenyewe nimetoka zangu stendi hapa.
Oh.
Kuna mzigo nilikuwa nimeagiza wa mbegu. Nataka nikapande kesho.
Okay, vizuri sana. Vizuri tena sana, kwa kuwa ndo wakati wa mvua mvua huko, lazima tuwahi kupanda. Nafurahi sana unikubalia kuwa marafiki. Safi sana. Ni naweza kusema mashamba yako yako wapi?
Shamba langu mimi kama unalifahamu shamba la nani yule? Shamba ambalo anakodisha Mr. Kobelo.
Ni Kobelo.
Kobelo.
Okay. Na mimi pale kwa Kobelo kuna mashamba yangu kama mawili pale karibu na Kobelo. Sasa naweza nikasema tupo majirani, na Mwenyezi Mungu kaamua utukutanisha kwamba mashamba yetu yapo karibu na vile vile tukawa na sisi karibu, itakuwa inapendeza sana ndugu yangu.
Basi sawa. Kingine naamini leo ndio siku ya kwanza tumeonana na ndio tumepata nafasi ya kuzungumza.
Ni kweli sana. Yeah.
Ila nina imani kwa uwezo wa Mungu tutaonana tena siku nyingine, tutazidi kufahamiana. Sawa sawa.
Basi haina shida hiyo.
Sawa.
Sawa Mr. Mzumeni.
Haina shida Mr. Kinguya.
Safi sana.
Haya.
Hivi huyu anaweza kawa una urafiki na mimi Kinguya akipenda penda? Naweza nikasema huyu hatujui, na anakaa shamba la Kobelo, inapata siku ya tatu hajahama. Nini na kwa nini mpaka siku leo ya tatu hajaondoka? Na sio kawaida. Sasa huyu dawa yake ndogo sana, huyu ni kumfanyia vibweka, kumfanyia vitimbwi mpaka nahakikisha naondoka. Na hatutaki tuone mwanaimaya yoyote au mwanakijiji yoyote kwenye kijiji chetu anatuzidi sisi ukulima kwenye kijiji chetu. Sasa wewe lazima nicheze na wewe na utanijua, utajua hujui kiujumla.